Habari, karibu tena katika video nyingine, na katika video hii ya leo naenda kushare na wewe jinsi unavyoweza kuwalenga wateja sahihi wa biashara yako kama unauza bidhaa za nguo za wanawake, mabegi au butiki au mambo ya fashion. Kwa hiyo karibu sana, hii video ni maalum kwa ajili yako kama unauza bidhaa hizo. Nimesema katika video hii ya leo naenda kukuonyesha jinsi ya kulenga wateja sahihi kwenye matangazo yako ya Facebook na Instagram kama unauza bidhaa za fashion, kwa mfano nguo za wanawake, mabegi au butiki. Karibu sana. Mimi naitwa Ezekiel Mahewa, ni mjasiriamali wa mtandaoni. Kwa muda wa zaidi ya miaka 5 naishi kwa kuendesha matangazo yangu ya Facebook na Instagram ili niuze bidhaa na niweze kuingiza pesa. Na kukaribisha sana ufuatilie video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu inaenda kukuonyesha kabisa jinsi gani ambavyo unaweza ukawalenga wateja wako sahihi au jinsi ya kulenga wateja kama unaendesha matangazo yako na unauza bidhaa za wanawake, kwa mfano mabegi, mikoba na mambo mengine kama butiki, mambo ya fashion na mambo ya nguo. Karibu sana. Kama ambavyo unaona hapa tayari nipo kwenye uwanja wa kuendesha tangazo la Facebook ambao unaitwa Facebook Ad Manager kama ambavyo unaona hapa, na ni rahisi sana tu kufika hapa. Kama una page ya business ya Facebook, unaenda kwenye website ambayo ni www.facebook. Unaenda kwenye website ambayo inaitwa www.facebook.business.com. Baada hapo itakupeleka hapo, kama unaona ni hii dashboard. Kwa baada hapo unabonyeza kwenye hii sehemu ambayo imeandikwa create. Ukibonyeza create, basi unaenda kwenye uwanja kuchagua lengo lako la tangazo. Baada hapo unaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa tuchague labda sales, tunataka kuuza bidhaa zetu, tupate mauzo ya bidhaa zetu hizo za fashion, butiki na mambo ya nguo za wanawake. Baada hapo tunaenda kwenye kuendelea. Baada hapo tutaendelea kwenda kwenye kutengeneza tangazo letu la Facebook. Na kama ambavyo unajua kwamba mambo ya targeting au jinsi kwenye sehemu ya kulenga wateja ni hapa kwenye ad set. Kwa hiyo moja kwa moja huku kwenye utaset tu wewe mwenyewe. Kwa mimi nakuonyesha tu jinsi ambavyo unaweza ukaset it ukafanya targeting ya wateja ambao watakuwa sahihi, ambao watapenda bidhaa zako, kama unauza bidhaa za wanawake, nguo, mikoba, mabegi pamoja na mambo mengine ya fashion. Kwa hiyo kwenye sehemu ambapo tunafanya targeting ni hapa kwenye ad set. Matangazo ya Facebook nishasema ni video ya nyuma kwamba yana sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni campaign name, ambapo utachagua lengo la kampeni yako, na sehemu ya pili nimesema ni hii ya ad set, na sehemu tu ni sehemu hii ya ad. Sasa targeting inafanyika kwenye sehemu inayoitwa ad set. Kwa hiyo tunaenda kwenye ad set moja kwa moja kuonyesha jinsi ya kufanya targeting kwa mjasiriamali au mfanyabiashara ambao unauza nguo za wanawake, ambaye unauza mikoba, mabegi pamoja na vitu vingine vya fashion. Kwa hiyo utashuka huku chini kwenye targeting, kwenye detailed targeting, utashuka kwenye detailed targeting ambapo ni hapa kwenye detailed targeting. Ukishuka hapa chini kuna sehemu imeandikwa detailed targeting ambapo ni hapa. Hapa ndo ambapo unaweka sasa zile interest za hao watu ambao wanapendelea hizo nguo za wanawake. Kwa hapa utaandika women clothing, women clothing. Hii hapa women clothing. Kwa hiyo kama wewe unauza nguo za wanawake, basi utachagua women clothing, itakuja women clothing. Kwa hiyo manake tayari umeshamaliza hapa kwamba bidhaa yako hii hapa au tangazo lako hili litaenda kwa watu ambao wanapenda au wanapendelea au wameonyesha kutaka au kuhitaji nguo za wanawake. Ukiandika hapo kwenye detailed targeting, basi tangazo lako litaenda kwenye hao watu ambao wanapenda mambo ya wanawake. Lakini kama wewe unauza mambo ya boutique, umeona, unaweza utakuja hapa utaandika boutique, boutique, boutique. Hii hapa imekuja. Kwa hiyo utaandika boutique hapa, au unaweza kama unauza labda nguo vile za wanawake, unaweza ukaandika mambo ya dress, dress. Hii hapa dress, interest, hii hapa dress. Kwa hii hapa pia ni Interest ambayo unaweza kulenga watu ambao wanapenda mambo ya nguo nguo. Hii hapa inaitwa dress. Hii hapa imeandikwa dress. Kwa hiyo kuna hii dress, lakini hapo kwa mfano unaweza ukaziweka zote kwa pamoja. Unaweza ukaamua uziweke zote kwa pamoja. Ukiandika kwa mfano women clothing hapa kwenye women clothing, women clothing hapa unaweza ukaweka zikawa nyingi nyingi. Kwa mfano unaweza au unauza mabegi au nenda hapo kwenye suggestion. Ukienda hapo kwenye suggestion ndio utaziona sasa. Kuna hii hapa clothing, utaweka hapo clothing. Kwenye dress pia kuna mambo ya fashion accessories, hii hapa fashion. Kwa hiyo kama una mambo ya fashion utaweka hii fashion, lakini pia kama una mambo ya mengine ya hii hapa nguo, hii hapa umeona. Lakini kama wewe ni mambo ya mikoba, kuna hii hapa hapa chini mambo ya mikoba. Kuna kwenye suggestion hapa, hii hapa handbag, handbag, handbag hii hapa. Mambo ya boutique, hii hapa boutique ambayo tena ni retailers, watu ambao ni interested kwenye mambo ya boutique retailers ambao ni interest hii hapa. Na kuna watu zaidi ya hapo kwenye boutique kuna interest watu zaidi ya 532,000 mpaka 626,000 na zaidi hapo wenye interest ya boutique. Kwenye interest ya handbags hapo kuna watu 413,000 mpaka 486,000 kama ambavyo unaona hapa. Kwa hiyo unaweza ukachagua hizo ukaweka zote pamoja, ukaweka boutique, ukaweka na hii hapa handbag, umeona, ukawa umemaliza. Lakini vile vile kuna hii hapa, kuna party dress, labda unauza nguo ambazo ni mambo ya party, basi utachagua hapa kwenye party dress, na kuna watu zaidi ya 340,000 mpaka laki watu milioni, kuna milioni 40 mpaka milioni 34 mpaka milioni 40 watu ambao wana interest na mambo ya party dress. Kwa hiyo unaweza kuweka pia na hii hapa kulingana na wewe mwenyewe, unaweza kuweka moja moja au ukaweka zote kwa pamoja, lakini unaweza ukatest kwamba ukatest kwanza kama ni nguo za wanawake kwanza ukatest ukaangalia tangazo lako linafanyaje. Baada hapo unaweza ukaswitch ukaenda kwenye dress part ukaangalia tangazo lako linafanyaje, au unaweza ukaenda kwenye handbag kuangalia ukaangalia tangazo lako litafanyaje au litaleta matokeo ya namna gani, au unaweza ukaweka zote kwa pamoja hizi interest alafu kaangalia vile vile tangazo lako linafanyaje. Maana matangazo ya Facebook mara nyingi sana ni kutest, una test vitu vingi sana. Maana utatest audience ambao sasa ndio hao walengo wako. Utatest offer, uangalie offer yako ni ipi ambayo wateja wengi watapenda sana, watanunua sana. Lakini vile unaweza ukatest ad copy au ile caption ya matangazo yako ili kuangalia kwamba ni caption gani ambayo italeta wateja wengi sana au imefanya vizuri sana. Lakini vile ukatest ad creative ambayo ni video au picha au image ambayo utatumia kwa tangazo lako. Kwa hiyo unaweza ukatest interest moja moja au kwa zote kwa pamoja ukaangalia ambayo itafanya vizuri, unaweza ukatest mambo mengine. Kwa hiyo na imani umejifunza kitu hapa katika video hii ambapo nimekuonyeshea jinsi ambavyo unaweza kufanya targeting kama wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara ambaye unauza nguo, unauza mambo ya butiki, unauza nguo za wanawake, unauza mabegi au mambo ya fashion kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni video ambayo nimekuonyesha jinsi ya kufanya targeting. Kwa hiyo sasa unaweza ukaenda kufanya testing kwenye matangazo yako kama vile nimekuonyesha hapa. Ukaonyesha tangazo lako, ukajaribu kutest hizo interest, ukaangalia ambayo itafanya vizuri katika biashara yako hiyo ambayo nimeisema hapo. Kwa hiyo nadhani nimejifunza kitu, nadhani umeelewa kila kitu. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, lakini vile usisahau kucomment hapo chini kama kuna una swali au kuna sehemu hujaelewa au unahitaji msaada zaidi katika biashara yako. Karibu sana na asante sana.